Unajua sauti ni ushindi.
Amen.
Sauti ni nini?
Ni ushindi.
Ndio maana watu wengi huwa wanashindwa kutuelewa watu waliookoka, na hasa makanisa ya kiroho wanashindwa kufanya nini? Huwa wanasema jamani, sasa kama ni kuomba simuombe taratibu. Ngoja nikusaidie. Yesu alikuwa mwenye haki. Hata Pilato alijua Yesu ana nini?
Ana haki.
Lakini Biblia inasema sauti zao zilishinda. Walisema kwa sauti, asulubiwe kwa sauti. Pilato akasema kwa sababu huyu ni mwenye haki, lakini kwa sababu ya sauti hizi aseme mkamchukue mkamsulubishe. Si kama ananielewa sawa sawa.
Amen.
Wewe kwa sababu ya sauti yako kupiga kelele sawa sawa mbele za Yesu, ninasema wachawi wako waliokutesa ndio mwisho wao, walioharibu maisha yako ndio mwisho wao.
Amen. Amen.
Sauti yako inakwenda kushinda.
Amina.
Sauti yako inakwenda kufungua malango yako.
Amen.
Sauti yako inakwenda kufungua uchumi wako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana kuna siri kwenye sauti. Mtu roho ya mauti ikianza kuja na sauti inaanza. Ndio maana anasema alikufa hakusema chochote.
Chochote.
Maana yake alikatwa kauli kwanza, ashindwe kuongea chochote. Halo?
Amen.
Mimi ndo nakupa siri nyingine. Haijalishi unajisikiaje, haijalishi afya yako ikoje, haijalishi una mazingira gani, kama umepata neema ya kutoa sauti, mwambie Yesu, lazima hii shida itaisha kuanzia sasa.
Amen. Amina. Amen.
Lazima nitafunguliwa, lazima nitapona, lazima nitaona baraka, lazima nitainuliwa.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sauti yako ina mamlaka, na unapotamka utaishi maneno unayoyatamka.
Amina.
Mwambie mwenzako utaishi maneno unayoyatamka.
Utaishi maneno unayoyatamka.
Nani anataka maisha mazuri? Nani anataka maisha mazuri? Nani anataka maisha mazuri? Nani anataka maisha mazuri? Anza kutamka maisha mazuri kwako. Anza kutamka maisha mazuri kwako, ya kwamba nitajenga, ya kwamba nitafunga ndoa yangu kwa harusi, ya kwamba nitazaa watoto waliofanikiwa, ya kwamba nitainuliwa.
Amina. Amen.
Anza kutamka.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilipoanza huduma, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Hello?
Amen.
Kule Arusha nikaanza kwa kupangisha. Mbaza kupangisha, nikawa nasumbuka kodi hivyo hivyo. Unaona? Unahudumia watu lakini hawakumbuki kama umepangisha. Jamani, kazi hii ya kichungaji ina changamoto nyingi sana. Na watu wengi wanafikiri ukiwa na watu wengi ndio umepata hela nyingi. Ngoja nikusaidie, hata ukimwona ule mtumishi ambaye ana watu maelfu wanaosapoti huduma, sio watu maelfu, ni watu wachache walioamua kuibeba ile huduma.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa wakati mwingine unatindikiwa kabisa, unaishiwa. Ila kwa sababu pengine una watu na una kanisa, hakuna mtu anaweza kuamini kwamba unaweza kuishiwa. Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sasa nikapitia hiyo hali. Hello? Lakini siku moja nikafika mahali nikasema, Yesu, kama mimi nakutumikia kila siku unipe kodi, hii hapana. Nikamwambia Yesu, kuna watu wamejenga hata manyumba, sio manyumba tu, wengine wamejenga magorofa zinapita panya. Hata huku Mwanza wako kuna watu wamejenga magorofa. Ameajiri mtu tu pale ndo anafanya fanya usafi, hakuna mtu wa kukaa. Kupangisha hajapangisha, kukaa mwenyewe hajakaa, lakini amejenga, siko pale. Nikamwambia Yesu, mimi sitaki unipe nyumba, nataka unipe gorofa ambalo halina mtu wa kuishi, nikakae mwenyewe. Hujasema ameni kubwa?
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sikuomba simenti, sikuomba hela ya kujenga, mimi nikaomba gorofa.
Kama unanielewa sawa sawa. Sio kama unanielewa sawa sawa.
Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Nikaenda mahali fulani kufanya huduma. Ilikuwa ni nje ya Arusha. Nikaenda kule. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ile huduma ilikuwa ni ukumbini. Ukakodishwa ukumbi tukafanya pale. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Nikafanya huduma pale. Pofanya huduma, mama moja akaniambia, jamani wa mama hawa, mimi sitadharau mwanamke. Nimesema mimi sitadharau nini?
Mwanamke.
Ukiona mtu anadharau wanawake, hajajua uthamani wa wanawake. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Yule mama akaniambia nimependezwa na huduma. Akaniambia, mtumishi, mimi na swali hili. Umejenga hujajenga? Nikamwambia hilo jibu liko sasa hivi hapa. Sijajenga, nimepangisha. Akaniambia basi takaporudi Arusha takupa gorofa ukaishi. Mimi nilishaomba.
Amina.
Sema amen.
Amen. Oh.
Nilishaomba. Niporudi Arusha imekaa mwezi hivi kidogo, akaja akadrive kutoka ule mkoa mpaka kuja mkoa wa Arusha. Akafika pale, akafika kwangu, kaombea na familia yake, wakani drive. Nikafika gorofa hilo, nikakabidhiwa na funguo na kila kitu. Ambia hapa utakaa. Ninasema kuna mambo Yesu anaweza kufanya kwenye maisha yako bila kutegemea senti ya mfukoni ulionayo.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine hata kama una hela usitegemee fedha yako.
Amina.
Mwambie mwenzako, hata kama una hela usitegemee fedha yako.
Amina.
Sio tu fedha, hata kama una elimu, wakati mwingine usitegemee tu elimu yako, tegemea nguvu ya maombi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hata kama unafanya biashara, una uwezo wa kuuza sana, pia usitegemee biashara yako, mtegemee Yesu.
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.